Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi namiziguswani watu wa jeneni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtumishi hapo ambua ni mwamba. Nimejua kweli ni mwamba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni mwamba tena mwamba kweli kweli.
Amen.
Maana Bomani washazoea kila baada ya mwaka wanaua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini naposikia mama amefanyiwa operation Kinango na amezimwa kutoka saa 5 mpaka saa 9 na hajafungua macho yake na amekosa nguvu za kufungua, za kupumua.
Eh? Ehe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilichukua jukumu hapo hapo tayari nikampigia mtumishi simu. Bwana Yesu asifiwe, ambaye ni baba wa kiroho wa Jerusalemu aliyekomboa mtoto wangu Zainabu katika madhabahu haya.
Amen. Amen. Nakumbuka.
Bwana Yesu asifiwe.
Zainabu namkumbuka.
Limenigusa sana sana. Nilisema sitausema, nasubiri hiyo mama mwenyewe apate nguvu zaidi ya hapo ndio nisema ushuhuda. Lakini umeniinua na kunijenga kwa sababu umeguta mwamba.
Jamani, mwamba ni Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Ninapompigia simu baba yangu wa kiroho, aliniambia mama yako yamekuwa hayo. Nikamwambia yeye imekuwa hayo. Akanambia hizo ni roho za uchawi mwanangu, lakini utaenda sote Msambweni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na baba akaniuliza mama yako anaitwa nani? Nikamwelezea Tina Mwakalewa. Akanambia mwanangu sasa nenda Msambweni, mama yako haongei. Sasa mwanangu wewe nenda Msambweni, lakini tuko sote huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ninapofika kwenye Msambweni, naanza kuangalia kando. Bwana Yesu asifiwe. Mama yuko na uchi ya mdomo na ya pua. Bwana Yesu asifiwe. Pahali yupo ni gongo, haongei, haoni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikamwambia Mungu Jerusalemu. Niliita Jerusalemu hapa hapo ndani ya hospitali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikamwambia Baba ameniambia uko pamoja nami. Jerusalemu oye!
Jerusalemu fire. Twende Taita, twende Kisumu, twende Homa Bay, twende Lamu, twende Ukambani, twende Nakuru, twende Maluyani, twende Kisumu, twende Mapito, twende Mawake, twende Makalenjini, twende Taita, twende Mawakamba, twende Ismaili, twende tuvuke maagano, tuvuke mapepo, tuvuke Wakamba, tuvuke wachawi, twende, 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 twende. Fire! Kila mmoja ifike Yerusalemu.
Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulikaa pale, daktari akawaangalia vile ambavyo tunaita Jerusalemu, na hakuongea, na wanasema hawataki watu wafanye maombi, lakini walinyamaza. Bwana Yesu asifiwe.
Uf.
Tulichukua jukumu la kutoka chini na kuendelea na maombi kuita Jerusalemu. Tunaporudi kupata mama ananyosha mikono na anapiga mikono yake.
Jerusalemu futa. Jerusalemu ponya. Jerusalemu komboa. Futa, futa, futa mapepo, futa wachawi, futa waganga, futa mapepo, mapepo ya maovu, mapepo ya maovu, choma, choma, choma kaka choma, choma Yesu choma, choma kaka choma. Rudisha. Sawa. Zimeisha kweli.
Asifiwe. Hiyo ilikuwa ni muda wa saa 8. Mama Aenda hivyo hivyo kutukusa mikono yake, kuinua miguu yake, anarusha rusha. Sasa nikajua nguvu zimeingia za Yerusalemu. Mama
Hapo hapo. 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 Yesu.
yaani nasikia raha tena sana sana.
Hii. Niliwaambia watoto wangu.
Inafika 12 mama amefungua macho.
Yeah! Hayo umetenda ndani yako, hakuna awezaye kulifunga Mungu. Wewe usione. Nilikuwa baba yangu mimi nife, kuna awezaye kunizuia Bwana. Yesu, tosha. Ah, jamani, miujiza mikubwa.
Bwana Yesu asifiwe. Baada ya saa 2 tukapelekwa hodi ya wamama. Mama anatembea vizuri, kwenda naye mpaka huko. Kwa kuwa mama amekataliwa kuhudumiwa kule ICU, tukakaa pale mpaka muda wa 12 kukaingia
Walikuwa wanataka pesa wakae kule,
wakaingia madaktari.
Alafu apokee pesa za maiti wapi? Nilikwambia mtoto wangu, sikiliza hii. Kifo ambacho siwezi kuzuia ni kile cha Mungu.
lakini cha uchawi cha maadui zako. Yesu anaingia hapo. Yesu anaingia hapo. Yesu anaingia hapo. Hautakufa, utaishi. Wapende wasipende, wapende wasipende. Amen.
Cha Mungu alichokupangia, hiyo siwezi kuzuia.
Lakini kile cha shetani, hadi cha uchawi, hadi cha muganga, hata anapeleka mayai, anapeleka kuku, anapeleka nyoka, anaenda majineni, ataletisha wewe jina lako, nywele zako, atakufa yeye akuache. Atakufa yeye akuache. Atakufa yeye akuache. Yesu. Amen.
Jina. Niite kamaliza. Nilikwambia hata hapa kanisani ukiwa na roho mbaya hutakaa kwa hii kanisa. Roho ya wivu haukai. Roho ya uchawi ukai. Wewe kama uamini tazama.
Bwana Yesu asifiwe. Madokta anapoingia tukaelezea, wakasema mama yuko wapi? Nikamwambia yuko pale, akaenda kumwangalia. Nikamwambia mimi nimekusamehe tangu jana. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu aliwahudumia. Napiga saa 8 usiku akatoa na ile roho mara ya kuota vizuri, mara anapumua ni pumzi za kwenda na kushuka, kwenda na kushuka na kuoteka kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Nilichukua maombi na kuita Yerusalemu, maana mimi niko pale lakini naita Yerusalemu.
Mungu alikuwa anafanya kazi yake.
Niliomba Yerusalemu, nikamwambia kama Mungu ulimuondoa pale ICU, hata kile ambacho kimebakia malizana nacho. Bwana asifiwe.
Hey,
Hiyo ndio maombi yangu. Ukiniambia ni mgonjwa nakwambia amepona. Maana najua Yesu anamuinua.
Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa kuna wamama wengine wanaugua ugonjwa kweli kweli. Waliniita wakaniambia, huyo pasta wenu ni pasta mkali sana, naomba niombee pia mimi. Bwana Yesu asifiwe.
pokeeni hizo vibali. Kila siku nawaambia hapa, mpate roho ya kuombea kitu chako na kinafanyika.
So umesikia hata mama alijaribu jana. Hivyo ndio ninataka. Saa zingine unaweza piga simu kama ni mteja. Wewe kuwa ina hiyo roho ya kwamba ukiombea kitu kinafanyika.
Pokea hiyo, pokea hiyo, pokea. Pokea breakthrough ya maombi, pokea hicho kibali cha maombi. Pokea, pokea. Saidia wengine. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nilichukua maombi hapo hapo tayari nikafanya kumwombea huyo mama. Nikaombea mama, napomaliza kuombea huyo mama nikaitwa mama mwingine. Nikaombea huyo mama, napomaliza nikaombea mama mwingine.
Unaona? Unaona Jerusalem?
Nikaitwa kwa huyo mama nikaombea, na kesho yake napoamka mama walipona na akafunguliwa na kaenda nyumbani.
Unaona Jerusalem?
Unaona.
Mungu tena sana, na wale ambao niliwaombea pahali wapo wazidi kufunguliwa na imani Mungu kwa pamoja nao.
Mama sasa yuko wapi?
Sasa niko hapa kwa pasta wetu wa kiroho, baba wa nguvu kweli. Leo ni mwamba kweli. Wakumbukwa mpaka Kumbulu.
Yaani huko Mwangulu huko.
Ambaye anajua Kumbulu kupita Mwabila ndani, lakini anajua
Wewe hebu ngoja, hiyo jina ni mara yangu ya kwanza. Kungulu. Mimi najua Mwangulu, kumbe ni Kungulu.
Kumbulu. Kumbulu, Kumbulu.
Kungulu.
Unapita Mariakani.
Unajua Kungulu?
Ni wangapi wanaojua Kumbulu?
Wewe ulitembea sana. Wewe unajua Kumbulu? Ulienda kufanya nini huko mama? Ha? Oh, karibu na kwenu. Sasa mbona huyo hakujui na ni mtoto wako? Oh. Hata wewe hukujui. Kumbulu. Wacha huko Kumbulu ikafungue kanisa huko. Hapo Kumbulu. Hiyo kwanza hiyo utaenda Kumbulu.
Amen, amina, amina. Amina, wenda Kumbulu. Wajulikane, maana mtoto wangu alikuwa si mtoto, mara miguu.
Hata Samburu.
Mara.
Unaona Samburu? Kuna kanisa linafaa lifunguliwe pale. Hapo Samburu hapo. Kuna watu wa Samburu hapo? Wako. Tunaenda na Samburu. Kuna mtoto wangu mmoja wa Samburu anataka Jerusalem kule.
Amen.
Sasa tutapeleka hapo Samburu.
Amen, amen.
Hiyo Jerusalem hao wachawi wa Samburu hao watajua hawajui.
Tutafurahi, tutafurahi sana.
Waulize Kinango vile wachawi hawana amani.
Mtu hana amani kweli, maana sisi tumeenda Msambweni, hao wanatangaza gari ya maiti, mama mwenye madera maleso ameshindikana, amefanya operation na amekufa. Bwana Yesu asifiwe. Shetani ashindwe na bumani yao. Maana kumbe sisi tunang'ang'ana mama apone, au wanatangaza tunachanga gari tupeleke maiti. Bwana Yesu asifiwe. Naomba Mungu awachilie moto wote hawa waliofanyia maumivu hayo yote. Mimi natangaza moto, maana maandiko yanasema mwanamke mchawi na mwanamume mchawi hastahili kuishi, heri aokoke ama akufe. Natangaza kufa.
Amen. Utamwagilia mafuta huyu naye aende peleke huko. Amen.
Ninatangaza ile gari yao walioiandaa, wakasema mama ataenda na hiyo gari. Nami natangaza kwa kupita na haya madhabahu yenye nguvu, natangaza hilo maiti wataingia wenyewe, hayo
Kwa jina la Yesu.
Haya bana wewe, time zimeisha bana.
watajua kunaye Mungu kweli.
Haya wewe, time zimeisha tafadhali.
Kwa majina naitwa Joyce.
Sasa huyu naye anasema jamani.
Bwana Yesu asifiwe. Sijitambulishi jina langu.
Wewe mama uko wapi?
Nafikiri kila mmoja anajijua.
Mama yuko wapi? Yupi? Yaani mama unashuhudiwa na uko wapi? Mama unashuhudiwa na uko wapi? Yaani ulikuwa unatangaziwa kufa na kumbe tunashiriki na wewe sasa hivi. Mungu akutie nguvu. Ukapone hata hiyo operation ikaishe kabisa. Mishipa yako yote damu ya Yesu ikatembee. Mifupa yako yote damu ya Yesu. Kila sehemu ya mwili wako katika jina la Yesu. Pokea uzima, pokea afya yako. Ukapone hata kesho ukiambiwa unacheza. Katika jina la Yesu.
Yaani kumbe hata mama yuko hapa.
Ai wewe bwana, wewe achana na Yerusalemu wewe. Utakufa. Haya, sasa haya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi si lazima nijitambulishe, nafikiri kila mmoja ananijua.
Jitambulishe wewe, kuna wengine ni wageni.
Okay, mimi naitwa Thomas.
Oh, Thomas ule mshindani.
Ama mume yake Winnie. Mimi ndio mume wake Winnie.
Yule Thomas wa Yesu. Unamjua Thomas kazi yake? Alikuwa nani?
Shipa. Yaani mpaka akaonyeshwa misumari. Haya.
Sasa last week mliomba deliverance ya kuua wachawi, ni kweli? Hamna bahati. Hapa. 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 Sijali. Awe ni mama yako, awe ni mjomba wako, awe ni baba yako, utamzika. Kuna deliverance ilifanyika tarehe 22 mwezi wa 8 mwaka 2021. Ilikuwa siku ya Jumapili kama leo. Kulihesabiwa watu 16. Mamangu alikuwa ni watatu. Na alikufa hivyo tu. Usiogope mtu anakuambia wewe niliua ndugu yako, nikaua ndugu yako, wewe ni sawa tayari na maiti. Akaanza kutangaza maiti, yule ni shahidi. Mke wangu ni shahidi. Akaanza kusema huyu, anamwambia mtu, sikiza, huyu anzeni kutangaza kifo chake, maana yake nitamuua. Nikamwambia mama, angalia usiende wewe. Nikaja nikisaka sikumwambia pastor. Pastor akaja ananiambia mama yako anacheza na moto, hana bahati. Katika wale watu walihesabiwa, mama alikuwa ni mmoja. Nafikiri kama kuna watu walisikiza Kaya FM ikitangaza kuna mama alichoka kesho, hatujui. Tulishikwa tukawekwa kwa CID tukachunguzwa, hakuna, hatujui ilifanyika nini.
Yaani moto ulishuka kutoka mbinguni na ukamteketeza pale pale alipo.
CID niwaambie, eti mtu mamangu mzazi kabisa, mimi ndio mtoto wake wa mwisho kabisa.
Mamako sio kukulea mamako.
Mamangu mzazi alikuwa kitoto kama hiki, akikiangalia hivi, akimalizi wiki kinaenda, bora tu akipende tu anaenda. Imagine huyo mtu alikuwa anatumia nguvu, ana 98 years, anaweza tembea hapa mpaka yani karibu kilomita kama 10 na akaenda na akarudi. Yani bado ana strong, bado anaona, bado kumaanisha alikuwa anatumia nguvu za watoto, nyota za watoto wadogo. Yeye ndiye ilikuwa nguvu zake.
Kawaida ya mchawi huwa anatumia nyota, nguvu za watu watoto wadogo.
Yule alikuwa ni mtu hatari, hatari.
Mamako.
Polisi walikuja DCI wakamwaga pale ilipofanyika ile ajali, wakamwaga ule unga. Kumwaga ule unga, zile wakipiga ile kamera wale watu wakakuja, si ndio? Lakini hawakuonekana. Wanaona vumbi tu.
Yeah.
Wanasema hata tujui hiki kifo kimeanza vipi. So wacha tu tuchunguze, lakini nyinyi ndio hakuna kitu ambacho tunaona hapo. Manake kama ingekuwa ni watu wangeonekana ule moshi wakimwaga, wao wanaweka ile unafikiri na yao ya red ya yellow wanaweka, alafu katika ile kokoti yote wanamwaga unga.
Nikikwambia naenda kwenu.
Wakimwaga unga wanachukua picha wanaenda nazo. Picha zilipokuja tuliitwa tu, hakuna kitu kinaonekana, chaonekana vumbi tu, yani pale shambani ndo panaonekana tu, lakini hakuna mtu ambaye anaonekana. Kumaanisha ni kama yeye mwenyewe haujulikani moto ulitoka wapi. Kwa hivyo nyinyi mliomba deliverance ya kuua wachawi, jiandae kuzika. Pastor, eti hao wanataka deliverance ya kuua. Ai ai ai. Sande, uko wapi? Siwaambie. Huyu sie, huyu sie, huyu sie, huyu sie.
Asante. Amen.
Sisemi kitu. Nyinyi mliotaka hiyo deliverance, wewe subiri, endelea na wewe siku. Na alisema kabisa msizime simu. Nakumbuka alisema hivyo.
Usisi ngojea.
Msizime simu. Alipomaliza ile deliverance alisema msizime simu, mtapigiwa simu. Hiyo siku ya Jumatatu kwanza nilikuwa nataka nimtumie mama mapema.
Nilikuwa nampenda sana.
Mke amekufa.
Sasa sikujua kama hiyo siku sikujua. Unaona? Sasa ile siku ya Jumapili namtumia pale, nataka kutuma. Bibi yangu akaniambia usitume, ngoja. Ngoja kwa mpaka umpate kwa simu. Ile Jumatatu asubuhi naona simu inafunguliwa lakini inafungwa. Si unaona ile kuna message inakuja. Inakuja mara inaenda. Ukipiga saa 2, kama saa 2 naona simu ya brother, nikasema ah, ndio huyu anapiga. Kupiga anaambia we, kwani wewe umeongea na mama jana? Naambia sijaongea na mama, mama hapatikani kwa simu. Hakuna. Hebu ongea na mwanao. Na akaongea na yule kijana wangu John. Kanaambia mama tumempata shambani, amechomeka, hatambuliki. Nikampigia pasta simu. Akaniambia nilijua. Nilijua wewe, nimejua kabla wewe hujajua.
Amen.
Sasa nyinyi mnaona nataka deliverance. Akiangalia usiwe ni mamako ama babako ama ndugu yako.
Huyo wewe.
Huyo ikifanyika hapa hiyo siku, ai, kwani utamaliza hata siku? Si utasikia tu mwenyewe. Utasikia ni hapa na ni huyu si mwingine. Utasikia.
Amen. Kuna mshirika mmoja alizika wangapi? Watatu. Alafu kuna mshirika mmoja yule alikuwa na mroga akaenda kukufia wapi? Alafu kuna mtoto mmoja naye hata ndio yule huyu Joyce huyu. Wake alikufa mpaka akasema wacha niende nikamwangalie kama ni yeye kweli. Anasema nilimuona akiwa amefura. Yesu amekata mishipa kila mahali. Amen. Sawa, mimi sina la kuongea. Waliotangulia wameongea. Wacha nisiharibu hiyo asali. Wacha Mungu akawabariki. We, haya. Ibada yetu imeenda. Wacha we tangaza bana.